Umwagiliaji ni mtindo wa kilimo wa kupeleka maji kwa mimea shambani pasipo mvua ya kutosha. Hutumiwa katika maeneo yabisi au wakati mvua ni kidogo. Katika nchi baridi unatumiwa pia kwa kusudi la kulinda mazao dhidi ya jaridi. Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 23.8 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika skimu ya Kabage iliyopo katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi.
Wilaya ya Tanganyika tumeshapata hadi sasa bilioni 23.8 katika mradi huu wa Kabage ambao tunaufanyia ukarabati ili miundombinu ya umwagiliaji iboreshwe na kuongeza tija.
Tume endelevu ambayo inatoa msukumo wa kubadili kilimo kuwa sekta imara na ya ushindani nchini kwa kutoa huduma bora na za gharama nafuu na kuhakikisha kuwa umwagiliaji unazingatia uzalishaji wa mazao unaozingatia mabadiliko ya tabia nchi ili taifa lijitegemee kwa chakula na kuongeza kipato ikiwemo upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya uchumi wa viwanda. Zaidi ya wakazi 12,000 kutoka katika kaya 1992 waliopo kijiji cha Kabage, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wanatarajia kunufaika na mradi wa skimu ya umwagiliaji ili kutatua changamoto ya wakulima kukosa maji ya umwagiliaji. Akizungumzia kuhusu mradi huo wa ukarabati wa skimu ya umwagiliaji Kabage, meneja wa mradi huo Samson Bai amesema lengo la mradi huo ni kuongeza tija katika kilimo na kuongeza kipato cha wakulima kwa kuongeza uzalishaji kutoka gunia 12 kwa ekari moja hadi kufikia wastani wa gunia 40 kwa ekari moja. Aidha, ameongeza kuwa lengo lingine ni kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 560 mpaka hekta 2500.
Hadi sasa tuna wakulima 300 ambao wanahudumiwa na huu mradi mdogo. Tutakapomaliza ukarabati wa mradi huu tunaweza kuwafikia wakulima zaidi ya 1200. Hiyo inajionyesha ni jinsi gani fedha hizi zinaenda kuwafikia wakulima wengi kwa wakati mmoja.
Mradi huo unatekelezwa na mkandarasi Unique Construction Engineering. Mpaka sasa ujenzi wake umefikia asilimia 0.65 katika kipindi cha muda wa miezi miwili na nusu kati ya miezi 18 iliyopo kwenye mkataba, sawa na asilimia 13 ya muda wote. Hata hivyo, changamoto ya mvua zilizonyesha mwezi wa tatu na wa nne zilisababisha kukatika kwa barabara ya kwenda Kabage, hivyo kusababisha ugumu wa kusafirisha mahitaji ya ujenzi na vifaa kwenda eneo ambalo kambi ya mkandarasi ilikuwa ikijengwa. Hali hiyo imemuibua mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu alipokwenda kukagua maendeleo ya mradi huo, kutoa maagizo kwa katibu tawala kwenda kumpa salamu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kuhakikisha mradi huo unakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Haiwezekani, nimeambiwa wataalamu wanakuja leo, mara fundi anakuja leo, akifika kazi hata afanyi, anachomoka anakwenda. Waweke kambi ndani ya siku 7, kazi hiyo imeisha. Hatuwezi kushindwa kupandisha tenki la maji. Tenki halizungumzi, mbona kwingineko matenki yanapandishwa tena ni makubwa kama haya, yalishashindikana yanapandishwa, ili haliwezi kushindikana.
Mgeni njoo mwenyeji apone, ndivyo inavyoweza kutafsirika mara baada ya uwepo wa mradi huo kutoa ajira zaidi ya 36, huku mradi huo ukitarajia kuajiri zaidi ya wakazi 150, ambapo Kabage hawakubaki nyuma kuchangamkia fursa hiyo, kwani wakazi zaidi ya 200 wametuma maombi mbalimbali ya ajira.
Tunataka wananchi walioko hapa, wale ambao watataka kufanya kazi, muwape kipaumbele cha kufanya kazi kwenye mradi huu, ili fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya kulipa vibarua kufanya kazi na wafanyakazi wa mradi huu isiende nje ya Kabage, izunguke hapa hapa. Tunataka mradi huu ubadilishe maisha ya watu wa hapa. Kila anayepata fursa kufanya kazi kwenye mradi huu akitoka hapo jioni ama mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi, kulingana na mtu mmepangilia, awe na fedha mfukoni ama kwenye simu ama kwenye akaunti. Kabage mnakwenda kuwa matajiri, mtavuna mpunga mwingi kwa wastani wa gunia 40 kwa ekari moja mkitunza vizuri.
Mradi huu utatuwezesha kusukuma maisha yetu kwenda mbele. Kwanza tuna changamoto ya nusu jangwa kwa baadhi ya mikoa tuseme katika Tanzania yetu. Sasa kulingana na hali inavyoendelea, kwanza mwanadamu kama mwanadamu, mkulima kama mkulima, Tuseme ni kama ni adui wa misitu. Kila leo anakata misitu. Ili upate eneo la kulima lazima ukate misitu, kwa sababu tuna imani ya kwamba sisi wakulima, palipo na mizizi mingi mimea haiwezi kustawi. Kwa lazima ufyeke miti kwa maana ya misitu. Sasa unapofyeka misitu ni lazima ufyeke kweli, lakini sasa bado kuna tokeo ambalo litakuja kama kusababisha nusu jangwa. Sasa ili kuendana na hiyo hali, kuikabili hali ya nusu jangwa, huu mradi tuna imani utatusaidia sana kulikava upande wa nusu jangwa.
Baada ya kilimo imetuletea jambo la maana sana kwa sisi wanawake, wanaume, tuletea chakula, tunahitaji pia na vitu vingine hadi na ili mradi wetu ukue vizuri, na sisi wanawake tufanyaje? Tupate chakula na manufaa. Yaani mradi huu unaenda kususa wanawake kiuchumi.
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilianzishwa kwa Sheria ya Umwagiliaji namba 4 ya mwaka 2013 ikiwa ni idara inayojitegemea chini ya wizara yenye dhamana ya umwagiliaji. Tangu kuanzishwa kwake, tume imefanya juhudi kubwa katika kuendeleza umwagiliaji nchini Tanzania. Jina langu ni Swaumu Katambo.